ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
حصان حصان رزان ما تزن بريبة وتصبح.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وأما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumpamba na sifa zake, sifa za uungu, sifa ambazo hakuna anayeweza kumiliki sifa kama hizi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, nazo ni sifa za kuhuisha na kufisha. Na vile vile tumemsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ni bora kuliko mitume wote, na kwa ubora wake kaja na risala ya mwisho kwa walimwengu, risala ambayo kama ilivyokuja katika hadith katika Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hatonisikia mimi Yahudi ama Nasara hii risala yangu na akawa yeye sio kuniamini mimi, ila atakuwa ni mkazi wa moto wa Jahannam. Lakini alhamdulillah, sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika ummatu Muhammad, akatujalia kwamba sisi ni Waislamu. Hii ni neema kubwa ndugu Waislamu, kwa sababu ni wangapi ambao wana mali kukushinda wewe, wana akili kukushinda wewe, ni wasomi kukushinda wewe, lakini hawakuona nuru ya Uislamu. Labda ni viongozi, labda ni maraisi, labda ni watu ambao wana athari kubwa katika mujtama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwajalia hii, hakupatia wewe neema hii ya Uislamu, sio kwa sababu ulifanya application ya kumwomba Allah, la, sio kwa sababu ya kabila lako, labda wewe ni Mwarabu au ni Msukuma au ni nani. Allah subhanahu wa ta'ala akakupa bure. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anampatia fadhila yake kwa anayemtaka, na wewe ni mmoja katika hao waliotunukiwa Uislamu. Neema kubwa ndugu Uislamu, neema ambayo au neema hii ya Uislamu ndiyo mfumo wa maisha, ndio taratibu ya maisha ambaye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ataikubali siku ya Kiyama. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, dini iliyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu ndugu Uislamu. Na wewe alhamdulillah, wewe ni Muislamu leo, lakini iko siku umekaa ukasema alhamdulillah, Allah hakunijalia kwamba mimi ni Muislamu. Umekaa siku ukamshukuru Allah ukamwambia Allah nakushukuru kwa kunijalia Muislamu, ila wachache tu. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia neema nyingi sana kando ya Uislamu. Hii sisi kukutana hapa msikitini, hatukukutana kwa sababu ya kugawa chakula au kugawa pesa, la, tumekutana bila shaka kwa nia kutaka ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi vikao ni vikao ambao ni mubaraka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatakusanyika watu sehemu wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala Ila Allah subhanahu wa ta'ala anawatuma malaika, wanakuja wanatufunika na mbawa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha utulivu, as-sakina. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anawarehemu, na juu ya yote hao anawasamehe madhambi yenu. Na baada ya kuwasamehe madhambi yenu, Allah subhanahu wa ta'ala kubwa kabisa anatutaja mbele ya malaika, anajifakhiri mbele ya malaika. Leo wewe ukisikia umetajwa na mkubwa wa mkoa au waziri au mfalme, unaona ni fakhari kubwa, na unajisifu mbele za watu, unasema kwamba rais rafiki yangu, mkuu wa mkoa rafiki yangu, kwa sababu katika mazungumzo alikutaja. Na huyu ni binadamu bashar, hawashi wala hazimi. Lakini wewe tasawur, fikiria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Rabbul Alamin anakutaja mbele ya malaika na anajifakhiri, anaambia malaika, unaona wale waja wangu wamekaa wananikumbuka mimi, shuhudieni kwamba mimi nimewasamea madhambi yao. Umekaa hapa unasikiliza darsa au umelala, pata kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakusamea madhambi yako kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya nyingine anawauliza, hawa watu wamekusanyika wanataka nini? Malaika wanaambia Allah, wamekusanyika wanataka janna yako. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wale malaika, je, hii janna yangu wameiona hawa? Malaika anawaambia Allah, hawajaiona hii janna yako. Allah anawauliza tena, je, wangeiona itakuwaje? Malaika wanawaambia Allah subhanahu wa ta'ala, lau wakiiona hii janna yako basi watazidisha ibada, watajipinda zaidi katika ibada. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza tena wale malaika, na wanaogopa nini hawa? Malaika wanawaambia Allah, wanaogopa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wale malaika, je, jahannam wameiona hawa? Malaika wanawaambia Allah subhanahu wa ta'ala, jahannam hawajaiona. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, je, wakiiona hii jahannam itakuwaje? Malaika wanaambia Allah, lau wakiiona hii jahannam hawa watakimbia mbali kabisa, watajiepusha kwa kila njia wasije wakaingia katika moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala min fawqi sab'a samawat anawaambia malaika, pateni kujua kwamba nimewapatia wanayotaka na nimewaepusha na wanachotaka kuepushwa nayo. Allahu akbar. Fi majalisi dhikri, unapokaa wewe kusikiliza maneno ya Allah, qala Allah wa qala rasuluhu, Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia fadhila zote hizi. Kwa hiyo usione kwamba unapoteza wakati, ndugu Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anakuneemesha na neema nyingi, na juu ya yote unaongeza maarifa katika dini yako. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kwa kutupa uhai wa kuweza kufika hapa ili tuweze kupata hizi faida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini nyinyi, atiu Allah wa atiu rasul, enyi mliamini nyinyi, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala tubtilu a'malakum, wala msije mkaharibu amali zenu. Bimaana hapa kuna swali, ina maana amali zetu zinaweza zikaharibika, ina maana sala yetu inaweza ikaharibika, ina maana funga yetu inaweza ikaharibika, ina maana jihadi yetu inaweza ikaharibika, ina maana zaka zetu vile vile zinaweza zikaharibika. Na hii ni hatari ndugu Muislamu. Unakuja na sala na funga na haj na jihadu fi sabilillah yawm alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala anajalia amali zako zote habaan manthura, imeambulia patupu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu amali zako baada ya kuzifanya ziliharibika, aidha kwa kujua au kwa kutojua. Na inshallah kwa muda mchache huu tutaongelea baadhi ya mubtilatul a'mal, yale mambo yenye kuharibu amali zetu, kwa sababu tuko katika msimu wa kufanya amali njema na watu wanakithirisha amali njema. La hatari ni kwamba tusiangalie wingi wa amali yetu, bali tuangalie vipi tunaweza tukahifadhi hizi amali zetu. Waiyadhu billah, jambo ambalo lilikuwa likiwatisha wema waliotangulia, salafu na salih, walikuwa wakiogopea wasije wakawa wanafanya amali zao, kisha Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama akasema amali zenu zote zimepotea, habaan manthura, kama ilivyokuja katika athar Aba Mulaika, mmoja katika wanafunzi wa masahaba tabi'in aljalil, anasema nimekutana na masahaba zake Mtume 30, Adrakta 30 min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, nimekutana na masahaba zake Mtume 30, na wote wanaogopea nafsi zao na nifaq, na wote wanaogopea nafsi zao zisije amali zao zikaharibika. Ashabu nabii, wengine ni ashara al-mubashirin bil janna, wengine walikuwa ni wake zake Mtume, wengine walikuwa ni wanafunzi wake Mtume, lakini pamoja na haya walikuwa wakihofia wasije wakawa wanaswali wanafunga, siku ya Kiyama Allah anawaambia amali zenu zote tumezijalia habaan manthura. Aba Mulaika anasema 30 min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake Mtume, masahaba ambao walibadilisha tarehe ya binadamu, masahaba ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu, anasema kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora, ni kina Abu Bakar na kina Umar na kina Uthman. Na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyosahihishwa na Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah rahmatan wasi'a, khairu nnasi qarni, bora ya watu ni katika karne yake aliishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hizi karne ya 300 au miaka 300, haya karne tatu hizi ndio walitoka hii umma ambaye ni bora, na umma hii inaiogopea nafsi yao na nifaq. Sasa itakuwaje mimi na wewe ambaye sala zetu za tabu, ibada zetu za shida shida, ibada imejaa viraka, imejaa uongo, imejaa ghish, imejaa nifaq. Unasali sala tano unajiona wewe min alfaizin, hauangalii wala huchungi. Unaswali na unafanya maasi, unafunga na unafanya maasi, unazungumza ovyo, haujui kwamba wewe amali zako zinaharibika. Aba Mulaika. Na vile vile angalia Umar radhiallahu anhu, anamfuata Hudhaifa bin al-Yamani ambaye alikuwa ni msiri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anambia Hudhaifa, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniweka miongoni wa wanafiki? Umar, wama adraka ma Umar. Umar ni nani ndugu Waislamu? Faruqul umma, mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia Umar, shaitani anakuogopa wewe. Unapotembea katika barabara sehemu hii, shaitani anaruka upande wa pili. Umar anamfuata Hudhaifa bin al-Yamani radhiallahu anhu, ambia Hudhaifa, je, Mtume ameniweka katika idadi ya wanafiki wale 17 wa Madina? Allahu akbar. Umar, subhanallah. Ikiwa Umar anaogopea nafsi yake, mimi na wewe tutajiweka wapi ndugu Muislamu? Hudhaifa bin al-Yamani anamwambia ya Umar, wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuweka wewe miongoni mwa wanafiki wala hakukutaja, na sitomwambia siri ya Mtume baada yako wewe. Kwa sababu Umar alimwambia billah alaik, na kuuliza kwa jina la Mwenyezi Mungu, niambie kama mimi ni miongoni wa wao. Anayehofia nafsi yake, anahofia amali zake zisije zikaharibika. Leo sisi hatuna habari, unasali lakini hakuna msengenyaji mkubwa kama wewe, unafunga lakini hakuna anayekula riba kama wewe. Subhanallah, unaharibu amali zako, unajituma katika ibada, siku ya Kiyama unakuja amali zako zote zinakwenda na maji. Yenda ikawa mtu akasali salatul layl, qiyamul layl ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu. Anasema Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu hawa watu, anasema kanu qalilun min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Hawa watu wema walikuwa kilala muda mchache tu, wa bil ashari hum yastaghfirun, na karibu zile nyakati za alfajiri wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Anasifu nyakati pamoja na hawa watu Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith wala haraj, ziko nyingi, ila nitachukua moja tu. Atani Jibril, alimwijia Jibril Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, faqala ya Muhammad, akamwambia ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit. Wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishi utakavyoishi, pata kujua kwamba wewe ni mayit, na sisi wote ni mayit. Wahbab man shi'ta fa innaka mufariqu, mpende utakayempenda, pata jua iko siku mtaachana naye. Mpende mke wako kiasi cha kwamba utakachompenda mpaka na kuzuia kuswali swala alfajiri, ujue kwamba iko siku utaachana naye. Mpende rafiki yako utakavyompenda, mpende baba yako utakavyompenda, iko siku mtaachana bil maut. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, fanya utakachokifanya wewe, amali njema utalipwa, amali mbovu vile vile utalipwa.
Kisha Mtume anapewa nasiha nzito ambaye inaipatia nafsi yangu pamoja na nyinyi. Anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa'lam, pata kujua ya Muhammad, anna sharafa almu'min qiyamuhu bil-layl. Heshima ya mu'min ni kusimama usiku wa manane, watu wamelala, dunia baridi, unasimama unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika sala za usiku. Sharafa almu'min, heshima ya muumini ni kusimama usiku katika qiyamul layl, kwa sababu wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala yanzil ila samai dunya, Allah anashuka katika samai dunya, katika thuluth al-akhir, katika sehemu ya mwisho ya usiku. Anauliza watu, mwenye matatizo nimtatulie, mwenye madeni nimtatulie madeni yake, mwenye kutaka maghfira nitampa maghfira. Lakini malasaf Waislamu wengi tumelala. Hii qiyamul layl ukasali, ukaelekea msikitini kusimamisha sala alfajiri, sala ambazo unapotembea katika giza wewe kwenda kusimamisha sala alfajiri, sikia bishara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje al-Mustafa? Bashir al-mashaina fi dhulam al-layl ila al-masajid binurin tamma yawm al-qiyama. Wapatieni bishara njema wale watu wanaotembea katika giza kwenda kusimamisha sala misikitini, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia nuru kamili siku ya Kiyama. Nuru kamili siku ya Kiyama. Naam. Kwa nini nuru kamili siku ya Kiyama? Kwani kutakuwa na giza kiasi gani mpaka Allah subhanahu wa ta'ala aseme nitawapatia nuru kamili? Ni kwa sababu siku ya Kiyama hiyo, siku ambayo ni ya majuto na ni siku ya matatizo, na ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema hakuna siku baada ya siku, yaumul akhir, siku ya mwisho, hakuna siku baada hiyo, siku ya hisabu. Watu watakuwa wanapita kwenye sirat, ambayo hii sirat ni nyembamba kama uzi na ni kali kama wembe. Ala jisri jahannam, itakuwa unapita juu ya jahannam, ni kama bridge. Jahannam iko chini na hiyo sirat iko juu, na hapo ni giza tororo, hauwezi ukaona hata mkono wako. Lakini yule mtu alikuwa akisimamisha sala na ibada zingine, hususan hii ya kuelekea msikitini katika giza, Allah subhanahu wa ta'ala atampatia nuru kamili siku hiyo. Unatembea juu ya sirat, uko na full light, sio dim wala sio taa moja, la, full light. Unatembea katika sirat, na wewe ukishapita katika sirat katika salama, yatakayekuja baada yake ni mepesi, na hii ni ishara kwamba wewe ni katika ahlul janna. Bashir almashaina fi dhulam al-layl ila almasajid binurin tamma yawm al-qiyamah. Lakini angalia salatu al-fajr. Alhamdulillah, nimeswali siku mbili hapa nashangaa, sijui labda watu wanaishi mbali, lakini si hapa tu, katika ulimwengu wa Kiislamu salatu al-fajr utakuta ni safu mbili ama safu moja. Swala ambaye lau watu wangelijua fadhila yake hakuna mtu angeswali nyumbani. Kablia yake tu, kablia, hata sio sala yenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rak'atani qabla al-fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili kabla salatu al-fajr, kablia, khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Hujaongea kuhusu swala alfajiri, ndugu Muislamu. Kablia rakaa mbili khafifataini, nyepesi, haichukui hata dakika tatu, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Dunia ambayo unaikimbilia kila siku kwa njia halali na haramu, kudanganya, kudhulumu, kuua, yote ukiiweka katika mizan haifikii rakaa mbili kabla salatu alfajr. Na salatu alfajr yenyewe inasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla salatu alfajr fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah, yeyote atakayeswali sala alfajiri katika jamaa atakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala mchana kutwa. Ukaswali, ukafanya hizi ibada. Almuhim, hizi fadhila za hizi ibada anazungumzia ili mtu aje aone hasara atakayopata baadaye ikiwa hakuzichunga. Ukafanya ibada zote hizi, ukaenda msikitini, ukaswali alfajiri, ukafanya yote haya, ukaja ukaswali adhuhuri jamaa, kisha baada salatu al-asr ukakaa nje ya msikiti unakunywa kahawa, ukasema jambo ama ukafanya kitendo kikaharibu amali zako zote za kiamu layl na sala alfajiri na kila kitu. Hasara, hasara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja si hasara hii ya dunia, ndugu Muislamu.
Sio kwamba wewe ulikuwa na mali ukafilisika ukasema hii ni hasara. Hii ni maisha ya dunia. Ulikuwa na majumba yakaporomoka, ulikuwa na mali ikaitafishwa na serikali ama chochote, ukawa huna chochote. Hii sio hasara. Hasara ya uhakika ni hasara ya yaum alqiyama, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama. Waambie hasara kikweli kweli ni hasara ambayo mtu ataipata siku ya kiyama, atakapokuwa yeye waiyadhu billah anaingia katika moto wa jahannam, yeye pamoja na familia yake, pamoja na ukoo wake, pamoja na kabila lake. Hiyo ndo hasara kikweli kweli, ndugu Muislamu. Kwa hiyo kwa sababu ya wakati tutaanza kugusia zile nukta ambazo Muislamu anafaa kuzichunga zisije zikaharibu zikavuruga amali yake. Na baadhi ya mambo tutakayotaja yanaweza yakaharibu amali yako bilkulia kabisa, na kuna baadhi ya mambo tutakayotaja yatapunguza thawabu ya ile amali unayoifanya. Ama jambo la kwanza, takwenda haraka haraka, ambalo linaharibu amali zetu ni ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Waislamu wanaposikia misikitini naongelea masala ya shirki, wengine hawapendi masala haya yakitajwa, wanaona ni kama mambo ya kurudiwa. Kwani sisi tunamshirikisha Allah? Kwani kuna Waislamu wanamshirikisha ndani ya msikiti? Utashangaa pindi utakapotembea katika ulimwengu wa Kiislamu uone Waislamu wanavyomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanavyoabudu makaburi. Kama kule tunakotoka kwetu sisi, utashangaa kuna baadhi ya watu wanafanya ziara ya kwenda makaburini, sio kujikumbusha akhira, bali wanakwenda kuabudu waliokufa. Na huyu mtu unaswali naye msikitini kila wakati anakuambia ama anamwambia Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini baadaye anakwenda ziara makaburini, anakwenda kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wanaabudu majini, wanafuga majini, wanakuambia hawa majini ni wajadi, wanatulinda sisi, wanatuongezea mali, wanatuelimisha, wanatuongoza. Waiyadhu billah. Shirk, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo moja tu, basi amali yako yote bilkullia inaharibika. Unaswali, unatoa sadaka, lakini unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Una vimungu vyako vidogo, unakwenda kwa waganga, unakwenda kupiga ramli. Maisha yakikubana kidogo, unaanza kuingia wasiwasi. Hii itakuwa ni hasad. Na Mtume akatufundisha vipi kutibu hasad. Sio kwenda kwa waganga, ndugu Muislamu. Unamkuta mtu yeye na mganga na ni chanda na pete, akipata matatizo ameshakimbia kwa mganga, badala akimbie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ukimshirikisha Allah, pata kujua kwamba amali zako zinaharibika, na kama hutotubia ukafa katika mambo ya ushirikina, basi jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya shirki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Haka Allah subhanahu wa ta'ala hatosamehe dhambi ya shirki ikiwa wewe utakufa katika masala haya. Na wangapi tunawazika leo? Unamzika mtu, unakuta mtu ameenda kuoshwa, amevaa bonge la hirizi kwenye kiuno chake, mwingine kwenye mkono. Ulikuwa ukimwona akivaa kanzu, ukimwona ni Muislamu, kumbe ni mtu mushrik, anakufa na mahirizi kwenye mikono yake, kwenye viuno vyake. Wallahi ni jambo la hatari, ndugu Muislamu. Unakuja yaum alqiyama unatarajia mema, Allah anakuambia wewe hukuniabudu mimi, ulikuwa na miungu yako mingine. Na uzito wa shirki, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile pamoja na utume wake anakemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walakad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Allahu akbar. Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, hasha lillah an yushrik billah, Mwenyezi Mungu hawezi kushirikishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya uzito wa shirki Allah subhanahu wa ta'ala anamkemea Mtume sallallahu alaihi wasallam ili iwe ni funzo kwetu sisi. Anaambiwa ya Muhammad, walakad uhiya ilaika, tumekupatia wewe ufunuo kama tulivyowapatia waliotangulia kabla yako wewe. La in ashrakta, la wewe ukitushirikisha sisi katika jambo moja, la yahbatanna amaluk, tutaharibu amali zako zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio Abdallah na Uthman na Zubair, huyu ni Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam anaambiwa maneno haya. Je, mimi na wewe hali yetu itakuwa vipi? Kwa hiyo ashirku billah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, hakuna jambo analolichukia na analionea wivu kama kumshirikisha na mwingine asiyekuwa yeye. Anasema ana aghna shurakai an shirk, mimi ni mkwasi, nimejitosheleza kuwa na mshirika.
Yeyote atakayenishirikisha mimi na jambo, taraktuhu wa shirku, nitamwacha na aliyenishirikisha naye. Unakuja siku ya kiyama unataka kulipwa janna, Allah anakuambia mimi hukufanya amali kwa sababu yangu, ulikuwa umenijalia Mungu mwingine kando yako mimi, nenda kakulipe janna. Na hizi nukta ndaziongea kwa mukhtasari tu. Kwa jambo la kwanza ambalo linaharibu amali ya mja ni ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaomba kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwasila, kama baadhi ya watu wanaofanya, fahadha huwa shirk, na hii ni shirki vile vile. Kama baadhi ya watu hawezi kuomba dua mpaka wapitie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii vile vile ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu masala ya wasila imeelezwa vizuri. Kama ukisoma kitabu cha Sheikh Nasiruddin Al-Albani ameeleza masala ya wasila ni vipi. Ukitaka kuomba kupitia kitu fulani ni vitu gani utapitia. Mtume Sheikh Al-Albani anasema ukitaka kufanya wasila, kuomba kupitia kitu fulani ili umfikie Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni katika mambo matatu. Jambo la kwanza ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia amali zako wewe mwenyewe za khairi, amalu salih. Vipi? Katika sala ukamwomba kwamba Allah, mimi nasalihi sala, unifungulie mambo yangu. Na dalili ya maneno haya ni hadithi ya wale watatu, thalathatu ashabul ghar, wale wajamaa watatu waliingia katika pango, na ni hadithi maarufu, kwa sababu kila mmoja alipoingia pale katika ile pango, mvua ilikuwa ni kubwa, wakaingia kujificha ili waweze kujizuia na mvua, kisha mvua itakapokatika waendelee na safari yao. Walipoingia katika lile pango, labda nikigusia tu watu wapate kumbukumbu kidogo, ni kwamba walipoingia katika lile pango, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia ule mlango wa pango ukafunikwa na jabali kubwa kiasi cha kwamba mawasiliano ya dunia yalikwisha, ikawa hakuna kupiga mobile tena ama kutuma SMS, hamna. Wameshazikwa hai ndani ya lile pango. Mawasiliano ya dunia yamekwisha. Mmoja wao akawaambia, jamani, mawasiliano ya dunia yamekwisha, mawasiliano yaliyobaki ni mawasiliano ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Amman yujibu almutarra idha daa, ama anajibu mtu anapokuwa katika matatizo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila mmoja asimame amuombe Allah kupitia amali zake njema. Na wallahi ingekuwa ni mimi na wewe, subhanallah, sijui tuna amali gani ambayo tuna uhakika kwamba Allah ameikubali. Lakini hawa watu walikuwa ni udhama, walikuwa ni watu wacha Mungu, wana uhakika na amali zao kwa sababu walikuwa wanafanya kwa ajili ya Allah. Mmoja akasimama akaeleza kwamba bwana, mimi Allah nilikuwa nafanya kazi wangu, akifanya kazi kwangu, na akaacha kazi, akaacha ujira wake. Baada ya muda aliporudi kuja kuchukua ujira wake, ukawa umezaa ujira mkubwa, nikampatia kwa ajili yako ya Allah, kwa yeye tuokoe. Ile jabali likatingishika, lakini halikufunguka. Wa pili akasimama akamwambia Allah, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili ambao nikiwaangalia nikiwalisha kabla watoto wangu. Siku moja nimekwenda kutafuta kuni, nikirudi jioni wazazi wangu wamelala. Ikabidi nisimame na kile chakula mpaka waamke, anaogopa hata kuamsha wazazi wake. Birrul walidai. Wewe pia ukitaka dua yako ni mustajabu, kuwa mwema kwa wazazi wako. Nikasimama na chakula au maziwa mpaka walipoamka. Na katika riwaya nyingine inasemekana kwamba wale watoto wake yule jamaa wakawa wanamlilia, wanasikia njaa, baba anakataa kuwapatia chakula mpaka wazazi wake watakapokula. Anasema Allah, mpaka walipoamka asubuhi nikawapatia chakula, nilifanya hichi kitendo kwa ajili ya kutaka ridhaa yako. Lile jabali likafunguka kiasi ya kwamba wanaweza wakaona nje, lakini hawawezi kutoka. Wanaona kabisa, wanaona katika uraia, wanaona uhuru ndio ule, lakini hawawezi kutoka. Akasimama wa mwisho akasema, ya Allah, nilikuwa na binti yangu nikimpenda kama anavyompenda mwanaume anavyompenda mwanamke, na nikimtamani, lakini sikuweza kumpata. Ila siku moja alikuja na dhurufu, alikuja na matatizo kwangu mimi, nikajua kwamba hii ndio nafasi ya kuweza kumtumia huyu. Nikamwambia, bwana, kama unataka nikusaidie, lazima tukafanye kitendo cha zinaa ili nikupatie haja zako. Bas mwanamke kwa sababu ya shida na udhaifu akakubali. Anasema tulipokuwa tumekaa kikao cha mwanaume na mwanamke, hicho kikao kwa wenye wake zao wanajua kwamba akili ya mwanaume inakuwa haifanyi kazi, kila kitu unakubali hapo ukiambiwa. Unapokaa katika kikao cha mke na mume, hakuna jambo mwanamke atakwambia ile utakubali, kwa sababu shahwa ndio inakutawala wakati huo.
Anasema tulipokuwa tumekaa kikao cha mume na mke, yule mwanamke akaniambia maneno mazito, akaniambia fulani, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, wala tafudhu al-khatima illa bihaqqiha, usije ukafungua siri ila kwa haki yake, yani ila kwa ndoa. Na nilikuwa nimekaa kikao hicho nikaacha kwa sababu ya kuogopa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah tunakuomba utuokoe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akalifungua lile jabali, wakawa wameokoka kwa sababu ya kuomba kupitia zile amali zao njema. Na katika sehemu nyingine ya wasila ni mtu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtumia mtu ambaye yuko hai. Mfano, umemwona rafiki yako ni mcha Mungu, anasali, labda ni imamu wa msikiti, labda ni kiongozi wa dola ya Kiislamu. Kwa hiyo dhana yako kama ni mwema, unaweza ukamwambia niombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na matatizo. Na maneno haya na dalili, naam, na dalili. Walikuwa wao Umar walimfuata Al-Abbas ambaye ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia Al-Abbas, tuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi tulikuwa tukimfuata Mtume atuombee kwa Mwenyezi Mungu, na wewe ni karibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ami yake, kwa hiyo tuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni njia nyingine ya wasila. Kwa hiyo ukitaka kufanya wasila ni kufanya katika mambo ambayo niliyotaja hayo. Kwa hiyo mengineo wanayofanya watu yasikuwa haya yanakuwa ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi unapokwenda katika makaburi kuomba au kuomba mizimwi au kuomba majini, unakuwa unamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile inaharibu amali zako. Ama jambo la pili kwa haraka haraka ambalo linachangia kuharibu amali zetu ni karahiyatu bima anzala Allah, ni mtu kuchukia yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha. Mfano, Allah ameteremsha sala, ametuamrisha kuswali, lakini wewe unaswali lakini ndani ya moyo wako hupendi sala. Unakuja msikitini kuswali ni kwa sababu unamdai fulani na unajua kwamba sitompata ile msikiti wa Ijumaa. Unakuja kuswali kwa sababu ya deni lako, sio kwa sababu ya Allah. Unachukia ile ibada. Vile vile katika mwezi wa Ramadhani kuna baadhi ya watu wanafunga lakini wanachukia saumu. Kuna baadhi ya watu kule kwetu siku zikikaribia za Ramadhani kuna zile timetable huwa zinagawiwa, timetable za kuonesha ratiba Ramadhani, time ya kufunga, time ya kufungua, na watu huwa wanapewa. Nafikiri hata hapa zipo. Sasa kuna baadhi ya watu utawakuta wanafanya bidii apate ile ratiba, sio kwa sababu ya kujipanga ya ibada, ni kwa sababu hataki kupoteza hesabu yake ya Ramadhani. Anakuwa anaibandika ile ratiba sehemu ambayo atakuwa anaiona kila wakati, alafu anakuwa na kalamu yake nyekundu anainunua khas kwa sababu ya Ramadhani. Hasa akitoka kufungua saumu yake msikitini, akifika nyumbani, kabla hajaanza kula futari yake, anachukua kalamu yake nyekundu, anaweka X, anasema alhamdulillah, bado siku 29 sasa. Siku ya pili vile vile anaweka X, anasema bado siku 28. Anafunga, lakini ibada ya kufunga haipendi. Anaswali hapendi. Anatoa ni kwa sababu yeye ni kiongozi, inabidi atoe, lakini lao angekuwa na uwezo asingetoa. Anaambia shekhe, bwana wewe mkubwa bwana katika society hapa, itakuwaje usitoe? Anatoa, lakini basi tu hana budi, ili asije akaharibu jina lake katika mjtamaa, inabidi atoe, lakini anatoa na ndani ya moyo wake anachukia. Basi ibada kama hizi Allah subhanahu wa ta'ala anazichukia na hazipokei na anaharibu. Na dalili yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'maluhum. Hivi ndio wao walivyochukia yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoteremshia, naye vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akayaharibu vile vile. Unatoa sadaka yako kwa kuchukia, Allah anaharibu. Unafunga saumu yako na moyo wako haipendi, Allah anakupunguzia thawabu zako. Na vipi wewe utakuwa unafunga unachukia? Vipi wewe utakuwa unaswali na unachukia? Huangalii zile neema ambazo Allah amekupatia wewe. Angalia neema ya macho tu. Haya macho mawili, nani anaweza akanipatia thamani yake? Nani anaweza akaiwekea price tag, akaiwekea bei? Nani yuko tayari leo tumpatie kwa kila jicho tutampatia dola milioni 1, tukutoe jicho moja. Na ukitaka milioni 2 dola tukutoe mawili. Kuna mtu yuko tayari kweli? Hakuna. Lakini Allah amekupatia bure wewe.
Amekupa macho mawili bure. Leo kuna watu wanatambaa kuja msikitini, wanatembea kwa matumbo au wanatembea kwa makalio yao. Allah amewapa mtihani, wewe amekupa miguu miwili, unatembea, unakimbia, unafanya unavyotaka, amekupa wewe bure. Unashindwa kurudisha shukurani kwa Allah kwa kuswali kwa mahaba na kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaswali huku unachukia, na Allah amekupatia neema. Nenda katika hospitali makubwa, labda Bugando hapa ama Dar es Salaam uende Muhimbili, ama kule Kenya uende Kenyatta Hospital, hospitali yale makubwa, waangalie watu walivyoingizwa katika mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ujiangalie wewe, mishipa yako imejipanga vizuri, akili yako ni timamu, mikono yako yote ni sawa, maini yako inafanya kazi, figo zako zinafanya kazi. Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuna siku tumekwenda sisi moja katika hospitali ya kule, tumempata mtoto wa kike miaka 10 ametiwa maradhi, subhanallah, sijui maradhi aina gani. Mtoto kavimba tumbo kiasi cha kwamba zile nguo za hospitali za watoto hazimtoshi, inabidi apewe nguo za watu wazima. Na lile tumbo akikinyanyulia ile nguo, uangalie tumbo lake, ile mishipa ilivyoonekana, ilivyojichora, unahofia labda nikimgusa na kidole labda tumbo lake litapasuka. Sasa wewe fikiria mzazi wake hali yake iko vipi? Fikiria mama yake anajisikia vipi? Allah subhanahu wa ta'ala amemtia katika mtihani. Wewe Allah amekuhifadhia watoto wako, amekuhifadhi na wewe, amekupa nguvu na afya, lakini kuja kuswali kwa mahaba na kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unajiona kwamba huwezi, unafanya amali kwa kuchukia, alafu unatarajia janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine mzee, mtu mzima miaka 50, alikuwa amepatikana na maradhi ya kansa ya koo. Sasa wamemtia pipe huku na kwenye pua. Kwa sababu gani? Aweze kutoa makohozi na aweze kutoa mate kwa kupitia zile pipe. Sasa kwa sababu ametobolewa, ikawa sauti yake imepotea, amekuwa bubu. Sasa wewe fikiria, jaribu kutasawur, iweke katika picha, mtu miaka 50 anazungumza kama anavyozungumza mimi. Alhamdulillah, ametupa sauti Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa anazungumza mara ghafla, baada ya miaka 50 sauti yake imepotea. Hajawahi kuwa bubu wala hajui kuongea kama bubu. Sasa anajaribu kucommunicate, anajaribu kuwasiliana na wewe katika hali ambayo hajui aongee vipi. Anakuona kana kwamba humwelewi, anajaribu kuongea kwa ishara, anaona humwelewi, sauti haitoki. Basi ile dhiki yule mzee alikuwa akiipata, mpaka sisi tukawa tunamuonea imani na basi jamaa, tumeshakuelewa. Anang'ang'ana. Allah baada ya miaka 50 anakuja kuchukua sauti yake. Hizi neema lau ukianza kuzihesabu wewe, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau ukianza kuhesabu hizi neema alizokupa Allah hautoweza kuzimaliza, ndugu Muislamu. Neema ya macho, neema ya harufu. Wallahi harufu, kuna wakati mimi mwenyewe nilikuwa nakwenda katika moja katika misikiti ya kule kwetu, kulikuwa kuna camp ambayo Waislamu wamejitolelea ya kutibu watu na watu wenye matatizo ya ENT, maradhi ya sinus au masikio na mambo kama hayo. Na mimi alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenijalia na problem ya sinus, kuna wakati pua inaziba, na hii ni maradhi ya kawaida, ni kwa sababu ya allergy na mambo kama hayo. Sasa mimi nilikuwa nimekwenda siku hiyo, kuna madaktari ma specialist wamekuja kutibu watu katika sehemu tofauti tofauti. Nilipokwenda pale nimekaa kwenye foleni, amekaa mzee mmoja kama miaka 60. Sasa tukawa tunazungumza, unaumwa wapi? Kawaida watu wanapokutana sehemu kama hizo wanazungumza. Sasa mimi nikajiona mimi naumwa sana, naanza kumueleze, mimi wana pua iko hivi, nikaanza kumueleza hali yangu. Yaani kana kwamba namuonesha kwamba mimi hali yangu mbaya zaidi, ili anisikitikie. Basi akanisikiliza yule mzee. Nilipomaliza akaniambia, mimi nikamuuliza, na wewe matatizo yako nini? Maana nilikuwa namuona yuko sawa tu. Akaniambia, mwanangu, wallahi nitakwambia, mimi tangu nizaliwe sijawahi kusikia ama sijui tofauti ya harufu ya biriani na kinyesi. Basi mimi mwenyewe nilinyamaza, nikajiona nimeshapona. Ananiambia miaka yote tangu amezaliwa harufu pua yake haisikii harufu. Wewe niambie ni hatari ngapi zinaweza kumkumba mtu kama huyu? Anaweza kuwa anakaa ndani ya nyumba yake inaungua na hana habari kwa sababu hasikii harufu. Ni mnaona hii neema hii ni ya kusikia harufu ya pilau na sambusa tu? La, hii harufu vile vile ni njia ya ulinzi kwako wewe.
Ukasikia harufu ya kitu kinaungua ama kitu kibaya, hii Allah subhanahu wa ta'ala neema amekupa. Amemnyima huyu mzee wa miaka 60 na akanipatia mimi na akakupatia wewe. Subhanallah, utakosa kuja kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuria neema kama hizi. Bila shaka itakuwa huna akili ikiwa wewe unaswali na huku unachukia. Kwa jambo la pili, ndugu Muislamu, ni kufanya ibada kwa mapenzi na mahaba na usifanye kwa kuchukia. Ama jambo la tatu ambalo linachangia kuharibu amali zetu ni maradhi ambaye ni kansa, ni saratani, ama ni saratani katika umma wa Kiislamu. Na ni maradhi ya hasad. Allahu akbar. Hasad, kuoneana wivu. Unamchukia mwenzako kwa sababu ya neema alizompa Allah subhanahu wa ta'ala. Unamchukia mwenzako kwa sababu Mwenyezi Mungu amfungulia, kachanga changa pesa zake kidogo, kajenga nyumba, basi umeona la, kwa nini kawa na nyumba? Kwa nini yuko hivi? Huyu alikuwa shekhe tu juzi juzi, akatoa pesa, wewe atakuwa mwizi tu huyu. Kwani Mwenyezi Mungu hawezi kumruzuku na yeye? Kama kuna siku jamaa mmoja alikuwa hali yake taaban, Allah mara ghafla akamruzuku akapata pesa, akanunua gari. Sasa ile gari lake amefurahi, anatembea nalo mtaani, akapita sehemu amekaa Waislamu, akawatolea salamu kwa nguvu ili waweze kuona gari lake. Ni kawaida binadamu anapenda hivyo. Sasa alipopita pale, kuna baadhi ya jamaa wamekaa, na kuna mmoja wao alikuwa na maradhi ya hasad. Alipomwona yule jamaa amekuja na gari, akatoa salamu, salamu alaikum, watu wakamjibu alaikum salam. Yule jamaa akasema, jamani, gari zuri, manake ni model mpya hii, lakini sura yake na hii gari haziendi pamoja. Yaani sura ya huyu jamaa ni mbovu, haifanani na hii gari. Sasa wewe ni nani kusema haya? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia kumpatia, wewe ni nani kusema kwa nini hafai kupewa? Ni kwa sababu ya maradhi ya hasad, chuki. Na hii yote inatokana kwa sababu mtu hajakinai na kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwona Allah amemfadhilisha fulani, wewe angalia zile neema unazo wewe, kisha uangalie zile neema ambazo unazo wewe, wale ambao hawana zile neema zako wako vipi? Usiwaangalie waliko juu yako, waangalie waliko chini yako. Haya maradhi ya hasad, ndugu Muislamu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume SAW sallam, na hii hadithi wameizungumzia maulama, lakini jamhuri wanasema kwamba hadithi sahihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhasadu yaakulu alhasanat kama yaakulu an-nar alhatab. Hasad, uhasidi, unakula wema wako, hasanati zako, sala zako, ibada zako, kama vile moto unavyokula kuni. Unaswali lakini unaungua tu. Wengine wanapata maradhi ya alsa kwa sababu ya hasad. Anaungua bana asidi na mchoma tu kwa sababu ya uchungu mpaka anakuwa mgonjwa kwa sababu ya kuchukia tu. Na wallahi kama wewe utakuwa na roho safi, unawatakia wenzako wema, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia, atakuruzuku na atakupatia daraja yawm al-qiyama. Wewe unapomwona mwenzako amejaaliwa neema na Allah, basi ukitaka kumweza shetani na nafsi yako, muombee Mwenyezi Mungu yule mtu azidishiwe na Mwenyezi Mungu amhifadhi. Wewe utakapomwombea yule dua, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia bora kushinda hiyo, kwa mujibu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna kisa kimoja mara nyingi mashekhe na baadhi ya watu tumesoma katika vitabu kuhusu maradhi ya hasad. Yuko jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mfalme, na katika ufalme wake kulikuwa na raia wake, na mmoja katika raia wake alikuwa amepatikana au anajulikana na maradhi ya hasad. Sasa huyu mfalme akataka kumtia katika mtihani, akamleta siku moja akamwambia, fulani, mimi bana nataka kukuruzuku kitu, nataka kukupa mali, lakini kila nitakapokupatia mali yako, kila nitakapokupatia mali wewe, nikukupa moja, nitampa mwenzako rafiki yako mbili. Ule hasidi akawa sasa na wasiwasi, nitakachopewa moja atapewa mbili huyu, itakuwaje? Akafikiri aangalie jambo gani ambalo atakalolifanya yeye ambaye huyu mwenzake ataumia. Akamwambia mfalme, bana, mimi ninavyoona, badala ya kunipa mali bana, mimi naomba unitoe jicho moja. Yaani akishatolewa jicho moja yeye, yule mwenzake atatolewa macho yake mawili. Na ndivyo mfano wa mahasidi wanavyokuwa. Yeye anataka ile neema uko nayo wewe ikuondokee, pamoja na kwamba hawezi kumsaidia yeye. Hiyo ndio hasad. Na wallahi wewe ukiwa moyo wako ni msafi, ukiwa roho yako ni safi, sikia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, akawaambia, hadithi katika Musnad ya Imam Ahmad na vitabu vinginevyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, alana yatlu alaikum rajulun min ahli aljanna, sasa hivi atawaijieni nyinyi mmoja katika watu wa peponi. Na huyu mtu sio sahaba ambaye ni kibar sahaba katika masahaba wakubwa, la, ni sahaba wa kawaida tu, hata jina lake katika hadithi halijatajwa. Alana yatlu alaikum rajulun min ahli aljanna, anawaijia ninyi mtu kutoka miongoni wa watu wa peponi. Masahaba wakakaa wanataka kumuona ni nani huyu ambaye anapewa bishara ya janna. Anasema mmoja katika wapokezi wa hadithi kwamba fatalaa rajulun min al-ansar, akaja kijana mmoja miongoni wa watu wa Mansar, taktaru lahyatuhu min athari alwudhu, alikuwa ndevu zake zinachuruzika kutokana na athari ya wudhu, yani maji yanachuruzika. Akaja akakaa pale kwa Mtume na watu wakaendelea na mazungumzo yao. Siku ya pili vile vile akaja Mtume SAW sallam na masahaba wamekaa sehemu hiyo, Mtume akarudia yale yale maneno, akasema alana yatlu alaikum rajulun min ahli aljanna, sasa hivi atawajieni nyinyi mtu miongoni wa watu wa peponi. Akaja yule kijana aliyotajwa jana, akaja akakaa, na siku ya tatu vile vile Mtume akarudia maneno yale yale na akaja yule yule. Sasa maneno haya yaliwakera baadhi ya masahaba, na masahaba yaliwakera kwa sababu mtu anapewa bishara ya janna, ni amali gani anaifanya? Masahaba wanashindania akhira, sisi tunashindania dunia. Ukisikia fulani kajenga nyumba European style, wao wanataka kutengeneza Russian style. Ukitaka sikia jamaa na gari model hii, wao wanataka kushindana na hii. Ukisikia amefanya katika mambo ya dunia ndio tunashindana, lakini masahaba walikuwa wakishindana katika mambo ya akhira. Sasa baadhi ya masahaba kama sikukosea ni Ibn Umar au na Amr al-As, akamwambia yule kijana, akataka kujua yule kijana anafanya amali gani, akamwambia maneno ambayo si ya kweli, yani alitumia hila, akamwambia fulani, mimi nimekosana na baba yangu, nimekosana na baba yangu, kwa hiyo bana, mimi ningependa kukaa kwako siku mbili tatu, kiasi cha kwamba ile hasira na pressure ya mzee ikishuka nitarudi nyumbani. Ile sahaba aliyobashiriwa pepo akamkubalia, akamwambia tafadhali twende nyumbani. Akakaa naye nyumbani, macho yake majicho lake moja hakulifunga, anamchunguza huyu mtu anafanya ibada gani kiasi ya kupewa bishara ya janna. Tegeni sikio masikio Waislamu, masikio muangalie ni ibada gani kunaifanya. Anasema sahaba huyu Ibn Umar au kama ni Amr ibn al-As, anasema kwamba nikamchunguza usiku anafanya ibada gani, sikumuona hata qiyamul layl kusimama, ila anaposhtuka usingizini anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka tuluu al-fajr, mpaka inapofika sala al-fajr. Akafanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ikabidi nimwambie ukweli. Nikamwambia fulani, mimi sijakosana na babangu, lakini ni kwamba nimesikia maneno aliyesema Mtume kukuhusu wewe kwamba wewe ni miongoni mwa watu wa peponi, na nilikuwa nataka kujua ni amali gani unaoifanya wewe. Sasa sikiliza amali kwa kifanya yeye. Akamwambia, ama kama ulivyoniona mimi sina zaidi nilifanya ila sala zangu tano. Na maneno aliyosema Mtume swalla sallam inshallah ni maneno kweli, kwa sababu in huwa ila wahyin yuha. Lakini bwana, ibada naifanya mimi ni kwamba pindi ninapokwenda kulala, sikiza ndugu Muislamu, anapokwenda kulala, anapoingiza mkono wake chini ya mto wake anapolala, analala na moyo wake ni salimu, moyo wake ni baridi, roho yake safi, kwa lugha kwetu kule. Analala moyo wake ama roho yake safi, hana ugomvi na mtu yote, sina baghdha wala hasad wala hikdi dhidi ya Waislamu. Analala hana ugomvi na mtu yoyote, analala salimu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha anayasema, anasema akitueleza hikaya ya Nabii Allah Ibrahim pindi alipomwambia Allah, usinifedheheshe siku ya Kiyama. Ya Allah, wala tuhzini yawma yub'athun, ya Allah usije ukanifedhehesha siku ya Kiyama. Allah akamwambia, ukitaka nisikufedheheshe siku ya Kiyama ya Nabii Allah Ibrahim, basi fanya nitakayokuambia. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ukitaka wewe pia usipate mfadhaiko siku ya Kiyama, basi kuwa na moyo safi kwa Waislamu wenzako, wapende kheri, wapende kheri na uombee Mwenyezi Mungu awaepushe na shari. Usikuwe na ugomvi, usikuwe na chuki na Waislamu. Inatosha chuki yako kuelekeza kwa sio kwa Waislamu, wenye kuhujumu Uislamu, wenye kuupiga vita Uislamu, kwa wanafiki waelekezeni chuki. Ama Waislamu wapende, wataki kheri, kuwa na moyo salimu. Labda wewe ukifanya hivyo, ukilala usiku Malakul maut akija kuchukua roho yako, fa anta min ahlul janna insha Allah. Angalia amali ndogo, amaluhu qalil wa ajruhu adhim. Amali yake ni ndogo aliyoifanya, lakini ujira wake ni mkubwa. Na kila mmoja wetu anaweza kufanya haya. Kama umemkosea mtu, insha Allah kabla ya leo nenda umuombe msamaha, ndugu yangu bwana, nimekosea, nisamehe bwana, laala Mwenyezi Mungu akituchukua roho zetu ziwe safi. Kwa nini umchukie ndugu yako Muislamu ambaye itikadi yenu ni moja, dini yenu ni moja, undugu wenu ni moja? Innama almuslimuna innama almu'minuna ikhwa, hakika walioamini ni ndugu, undugu wa iman, itikad, sio kwa sababu ya ukabila, sio kwa sababu ya rangi. Undugu wetu ni wa akida. Ukamwambia ndugu yangu nisamehe, nimekosea, na mimi ni binadamu na kila binadamu ni mkosaji, na vile vile Mwenyezi Mungu anasamehe, na yeye pia nisamehe. Ili moyo wako ni safi, unaondoka duniani hauna chuki na mtu, hauna baghdha na mtu yoyote, laalla Mwenyezi Mungu atakuruzuku janna. Inshallah, kwa sababu ya wakati nitazungumzia kama nukta mbili, kisha inshallah tufunge darsa. Jambo lingine ambalo linachangia kuharibu amali zetu ni alminna. Alminna ni kumfanyia mtu fadhila kisha kumkumbushia. Na haya ni matatizo Waislamu tuko nayo sana. Anakuijia ndugu yako usiku wa manane, anakuona mnaswali naye msikitini pamoja, anakuona unaweza ukamwekea siri yake, akaambia ndugu yangu bwana, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah na nakuona mnaswali pamoja hapa bwana, mimi nina matatizo bwana, na sikuona kumwambia isipokuwa wewe, kwa sababu nimeona unaweza ukaniwekea siri yangu. Mimi bwana, mwenye nyumba kanifungia nyumba bwana, kanitilia kifuli, watoto watalala nje, au labda watoto wake wamefukuzwa shule, hawana karo ya shule. Kwa hiyo bwana, kuomba unistiri bwana. Wewe kwa ujasiri wako na kujifanya mkarimu ukamsaidia, ukamwambia hamna tabu, mimi nitakusaidia, sisi Waislamu ni ndugu bwana. Ukamsaidia, kama ni karo ya watoto ukamlipia, kama ni nyumba ukamlipia kodi ya nyumba, akarudi nyumbani kwake. Sasa wewe ukamngoja mbele ya halaiki ya watu, labda msikiti wa Ijumaa, amekaa pale nje, unakunywa kahawa, akapita ukaanza kumkumbushia, ah, Sheikh, salamu alaykum bwana, vipi? Watu wamekaa, watoto walirudi shule bwana, nyumba ulirudi, walikufungulia nyumba. Sasa watu wanashangaa, kumbe huyu jamaa alikuwa na matatizo bwana. Na yeye huyo jamaa ukimwambia hivyo, anaomba ardhi ipasuke aingie ndani kwa ile fedheha uliomfedhesha. Umemwaibisha. Anajuta kwa nini alichukua sadaka kutoka kwako wewe, anajuta kwa nini ulimsaidia, anachukia, anamwomba Allah, ya akhi, amenifedhesha Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anakuona wewe ni msiri wake, unaweza kumwekea siri kumbe wewe una ile maradhi ya kujionesha. Allah subhanahu wa ta'ala amali kama hizi anazikataa, bal badala yake anakupatia madhambi. Na dalili yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mliamini, msiharibu sadaka zenu kwa kukumbushia na kuudhi. Mpe mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani unampatia mtu tena unajionyesha? Ni kwa sababu moyo wako una maradhi ya riya, ambaye pia katika maudhui ipo. Kwa hiyo mpatie mtu kwa ajili ya Allah, natarajia malipo kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kukumbushia inaharibu amali yako, na vile vile unapata madhambi badala ya kupata thawabu. Unapata hasara ile pesa uliyotoa, hamna thawabu unayopata, na vile vile unapata madhambi juu ya kile kitendo ulichokifanya wewe. Kwa hiyo ndugu Muislamu, haya ni katika baadhi ya mambo ambayo tunafaa kuchunga. Jambo lingine nikimalizia kikao, na mambo ni mengi ya kuzungumza, ni kwamba ugonjwa mwingine ambayo umekuwa vile vile ni balaa katika ummatu Muhammad ambao sallallahu alaihi wasallam umegawa umma katika vipande na umechangia kukubwa kuharibu vile vile amali zetu, nayo sio lingine bal ni albid'a. Bid'a, kufanya mambo ya uzushi katika dini. Wewe fanya utakayofanya, lakini kama hayako katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utarudishiwa mwenyewe, utarudishiwa mwenyewe. Hii bid'a leo imegawa misikiti, imegawa umma. Hii bid'a yote ni kwa sababu watu wameacha kufuata sunna, na pindi utakapoacha kufuata sunna wewe, jua ile nafasi ya sunna itaingia bid'a. Na hatari za bid'a ni nyingi, ndugu Waislamu. Mmoja katika hatari za bid'a ni kwamba siku ya Kiyama watu Watakapokuwa wanakwenda kunywa kwenye haudh ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haudh ni birika la maji ambalo litakuwa khas kwa Bwana Mtume yaum al-qiyama. Hili birika la maji, maji yake ni meupe kuliko maziwa na ni matamu kuliko asali, na yeyote atakayekunywa katika birika hili la haudh ya Bwana Mtume hatosikia kiu abadan, na ni moja katika dalili ya kuingia janna. Sasa ummatu Muhammad watakuja wengi kuja kunywa katika haudhi, kisha watu watawapata malaika ghiladhun shidad, wakali wenye nguvu, wamesimama mbele ya birika, wanawaruhusu baadhi ya watu kunywa na wanawakataza baadhi ya watu kunywa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona hali hii, anaona wale malaika wanawazuia, wanawaambia bu'dan suhkan suhkan, ondokeni, kaeni mbali, nyinyi si wa hapa. Na wengine wanaambia tafadhalu udkhulu bisalamin, kunyweni. Mtume hili jambo litamkera, atawauliza wale malaika, kwa nini mnawabagua baadhi ya watu na hawa wote ni umma wangu, hawa mnawakataza na hawa wengine mnawaruhusu kunywa? Mtume sallallahu alaihi wasallam ataambiwa na wale malaika, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe hujui hawa watu walizusha nini katika dini baada ya wewe kuondoka. Bimaana ni ahlul bid'a, watu wenye kuzusha katika dini. Unazusha katika dini, jambo la kwanza unakosa haudhi ya Bwana Mtume kunywa. Haudhi ya Bwana Mtume ni wale watu waliokunywa sunna hapa. Ulikunywa sunna ya Mtume ukajipamba na sunna ya Bwana Mtume, ndio wewe vile vile utakunywa katika haudhi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni kwamba amali zako zote za uzushi zitakataliwa kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi zimepokewa na mndani wake Mtume, mke wake, kipenzi chake Aisha radhiallahu anha. Hadithi ziko riwaya mbili. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yoyote atakayeleta uzushi katika dini yetu hii ambayo tukufunza sisi atarudishiwa mwenyewe. Na katika riwaya nyingine Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad mardudun, yoyote atakayefanya kitendo ambayo hatukufunza sisi atarudishiwa mwenyewe. Albid'a inaharibu amali zako. Unatoa mapesa yako, unafanya kufanya, unapika, sijui unaalika, unatoa. Yaum alqiyama Allah anasema amali zako zote hizo za uzushi tumezifanya habaan manthura. Kwa hiyo lazima unapofanya amali yako uzingatie mambo mawili. Mambo mawili ni katika masharti ya kukubaliwa ibada. Jambo la kwanza ni kwamba ile amali yako unapofanya wewe iwe ni khalisan liwajhi llah, unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye kwa sababu uonekane na watu, usifanye kwa sababu ya kutaka sifa, fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sifa ya kwanza. Ama sifa ya pili, kukubaliwa amali yako, ni lazima amali yako iambatane na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza iwe khalisan liwajhi llah. Pili iwe na mutabaatu rasul, ifatane na miondoko na hadithi na mipango ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano, wewe umefanya amali si kwa ajili ya Allah, kwa sababu ya watu wakusifu. Hii bila shaka amali ataikataa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu imekosa ikhlas. Lakini sasa wewe bwana umekuja msikitini ukasema, bwana mimi nafanya hii amali kwa ajili ya Allah, sharti ya ikhlas imepatikana. Lakini katika kutenda kile kitendo, mfano sala ya dhuhuri, ukasema kwamba leo mimi najisikia nina nguvu, niko fit, wacha ni swali, badala ya kuswali raka 4 ni swali raka 5. Itakubaliwa hii? Kwa nini? Kwa sababu imekosa mutaba, imekosa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhlas imepatikana, lakini mutaba imekosekana. Kwa hiyo haya ni mambo mawili yanakwenda pamoja katika kukubaliwa amali ya mja hapa duniani, al-ikhlas wal mutabaa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, haya ni baadhi ya mambo ambayo Tunafaa tujichunge nayo. Mambo ni mengi ambayo yanachangia kuharibu amali zetu, lakini kuzungumza sana vile vile itawachokesheni nyinyi pamoja na mimi. Haya machache ambayo tumeyazungumza, inshallah kila mmoja azingatie, na mengi yalikuwa yazungumzwa, lakini inshallah tukipata wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha tutachukua, na inshallah tutakomea hapo, na nafikiria sitochukua maswali kwa sababu kuna mambo mengine nakwenda kujitayarisha, na inshallah siku nyingine tukijaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea. Naam.